Unanitazama sasa kupitia Laxy TV. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha ni Diego, kipaza kipo mikono salama. Leo nimekuja mbali sana maeneo ya Radachuo huku kuja kuongea na mshikaji wangu Murack Daddy, mshabiki wa Simba kindakindaki, anafahamika hivyo. Tunazungumza naye mengi kwenye kile ambacho nitamuuliza kwa wingi na uchache wake. Lengo tu ni kuzungumza masuala ya mpira na klabu yake ya Simba. Usiondoke, tunazungumza mengi sana. Subscribe, bonyeza alama ya kengele mwanzo mpaka pale tunapotamatisha, tuwe pamoja. Okay, brother vipi?
Kama kawa.
Uzima?
Uzima upo ndugu yangu.
Murack Daddy.
Ya 17 mwenye Simba yake mjini.
Sawa. Kambi ya Misri bado timu haijakamilika, inakwenda scattered kwa mafungu mafungu. Kama mashabiki mnalichukuliaje?
Timu kuna scattered kwenda kimafungu mafungu sio shida. Ili mradi ni kwamba tufike kikosi kikubwa kule. Ukiangalia kwanza sio wachezaji wote watakaoenda Misri. Ukiangalia wengine wapo katika timu ya taifa. Kina Aishi Manula, kina Shomari Kapombe. Shomari ameenda, wakina nani Mohamed Hussein wapo katika majukumu ya kitaifa, hawatafika kule. Kwa hiyo hao waliofika wana uwezo wa kufanya mazuri zaidi endapo watarejea. Yeah.
Ile misemo ya kwamba timu imejaa wazee, kwenu kama mashabiki mnaichukuliaje? Joshua Onyango amebakishwa kwenye timu, Erasto Nyoni, John Bocco, Chris Mugalu.
Ndio kazi ya kocha mpya aliyokuja Zoran. Kazi yake ni kuangalia yupi anayefanya vizuri. Katika timu yetu hakuna mzee. Wote wanafanya kazi. Kazi ya Joash Onyango umeiona msimu uliopita. Ni kazi nzuri sana brother. Hakuna mzee katika timu yetu. Erasto Nyoni ni mkongwe ila mpira bado upo. John Bocco ni mkongwe ila bado mpira upo. John Bocco msimu uliopita alikosa nafasi nyingi za kucheza. That's why umeona amedelay kwenye upande wa magoli. Ila InShot bado yuko vizuri. Yeah.
Kwa sajili ambazo mmezifanya, ameingia Moses Phiri, ameingia Okra na wengine ambao wameingia wachache kama kina Habibu Kyombo na Sor Kapama. Ni usajili ambao unakwenda kubadilisha nini kwa Simba hasa msimu unaofuata, msimu 22 23?
Ukiangalia kwa mfano tumuongelee Okra, tumuongelee na Moses Phiri. Hawa ni watu wapya kabisa ambao wamefika Tanzania, hawakuwahi kufika before. Sijui umeelewa. Simba msimu uliopita haikuwa vizuri katika upande wa ushambuliaji. That's why umeona tumeshindwa kuchukua ubingwa, tumeshindwa kuchukua vikombe. So benchi la ufundi pamoja na kocha mpya aliyokuja Zoran ameona hilo, that's why tumesajili wachezaji wazuri kuja kutupa makombe yote ambayo tuliyapoteza msimu uliopita. Msimu miaka minne yote tumechukua makombe yote tumeweza kuyachukua. So tunataka tuyachukue tena msimu unaofuata. That's why tumefanya hivyo.
Kwa namna ambavyo kikosi cha wapinzani wenu kinajiandaa Young Africans, sajili zinazofanyika kule pia ni kubwa na profile zinakuja kubwa. Msimu huu amekuwa bingwa unbeaten. Kwa namna ambavyo anaboresha kikosi, mnafikiri mtakwenda kuwa outshine next season na nyinyi mweze kuwa mabingwa?
Yanga haina mchezaji mzuri kutuzidi. Hakuna mchezaji ambaye ana takwimu nzuri wa Yanga anayemzidi mchezaji wa Simba. Mchezaji wao kama ukimwongelea Aziz Ki Stefani, yule mchezaji wao ndio wamempaisha, wao ndio wamempa jina, wamemkuza. Mchezaji alikuwa sio wa gharama ambao wamemnunua. Sio, umeelewa? Sisi kama Simba kwa Stephane Aziz Ki angeenda sana tungemchukua kwa milioni 100. Wao wamemchukua kwa kiasi gani? Aziz Ki ndiye aliyefanya mpaka Yanga leo hawajaenda kambi. Unajua Yanga dakika hii wako wapi?
Wapi?
Yanga wapo Bigwa.
Bingwa ni wapi?
Siri yako hiyo. Wewe achana nao, wenyewe wanajua ni siri yako. Kwa hiyo mchezaji kama yule pale anatumia gharama kubwa afu sio mchezaji mzuri. Uwezi kumfananisha takwimu za Okra na takwimu za Aziz Ki, hazifanani. Okra ana assist 8, ana magoli 14. Aziz Ki ana assist 6, ana magoli 10. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havifanani. Kwa hiyo usiseme kwamba wanafanya usajili mzuri. Hawana usajili mzuri waliofanya mpaka dakika hii. Kwangu mimi sijaona.
Usajili wa mtu kama Bigirimana ambaye alishawahi kucheza ligi ya Uingereza,
Bigirimana kacheza mechi 226 brother, ana goli 7, ana assist 1. Ni mchezaji mzuri huyo?
ni kiungo wa chini.
Kazi yake kacheza mechi ngapi alizocheza? Alizoonekana. Mnasema kwamba kacheza Newcastle, mlimuona akicheza? Alivyokuja Pablo hapa walisema kwamba tunadai kwamba ametokea Madrid, wakatudai kwamba mlimuona akifundisha, mlimuona akicheza Bigirimana?
Mimi sijui nikuulize wewe.
Mimi nilimuona akiuza soda, ndio kitu ambacho mimi niliona akiwa anafanya, sijaona kingine.
Sawa.
Yeah.
Na usajili mwingine kama wa Kambole ambao unakwenda kuwa backup ya Fiston Mayele pamoja na Heritier Makambo. Wanataka kuwa mastrika watatu ambao wenye top level. Hili haliwatishi nyie?
Fiston Kalala Mayele kiupande wangu ni mchezaji mzuri, ila kwa msimu ujao hatakuwa nao. Yeah, kwa Kambole sijamfuatilia, simjui ni yupoje, kwa hiyo siwezi nikamzungumzia sana. Haliwezi likawa tishio kwetu hilo. Yeah,
Fiston msimu ujao hayuko Yanga, yuko wapi?
tumeona, sijui atakapokuwepo, ila Tayari wakubwa wenye timu. Fiston Kalala Mayele hakuwa mali ya Yanga. Fiston Kalala Mayele alikuwa ni mali ya alipotoka wapi kule, atoka wapi AS Vita. Sijui umeelewa. Kwa wakala wake kule na uongozi wake kule ushamalizana upande wa pili. Kwa mwakani watatusamee kidogo bwana, yule hayupo.
Kwa Fiston alikuja kwa mkopo.
Yupo kwa hawana uwezo. Umemwona Aziz Ki brother? Aziz Ki pale Yanga nakupa msimu huu amalizi. Akimaliza brother, niite mbwa, nimekaa pale.
Mimi nitakutafuta.
Akimaliza niite mbwa, njoo. Nimekaa pale. Amalize msimu. Hela ya kumlipa hawana. Yule ni mchezaji, Agisimba alisema yule mchezaji wa nini wa kampeni. Rais kapita, wao wamechukulia, mimi nimepita haiwezekani, nikakosa kumleta Aziz Ki na kati nilikuwa tayari nishaahidi mashabiki. That's why ikamchukua. Kwa yule bwana wana uwezo kama wanaamini kwamba yule pale wamemsajili, waoneshe kandarasi, mkataba huu hapa bwana, tumemsajili miaka kadhaa, huyo hapa.
Tulimuona akisaini lakini wote.
Mlimuona kisaini, mliona picha. Ni picha brother. Kama ni mkopo kwa miezi 6, kaja pale kasaini miezi 6, kwani hasaini brother?
Saini.
Yeah, kwa hiyo yupo pale, tunaye.
Sawa. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu unaofuata ni msimu ambao unakwenda kuwa na upinzani mkubwa sana. Tunaona kila timu inasajili vizuri, kila timu inajipanga vilivyo kuelekea msimu huo. Simba msimu huu mmefeli, tunafahamu. Tukubaliane kwanza na wewe mmefeli.
Yeah, tumepoteza makombe yote, in short tumefeli katika hilo. Yeah.
Msimu unaofuata sio nyie tu ambao mnajiandaa, wako Yanga, wako Azam FC ambao tunaona sajili zao na vilabu vingine. Mnakwenda kucompete vipi msimu unaofuata ili kuwa mabingwa na kuchukua vikombe ambavyo mlivikosa kwa msimu huu?
Msimu unaofuata kwa Tanzania, timu ambayo naifikiria ambayo imefanya usajili mzuri ni Azam. Kwa hiyo ndio nahisi timu ambayo nitaenda kucompete nao kwa ukubwa. Siwezi nikamfikiria Nzi wa Kijani, hanipi pressure. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa kutokana na usajili uliofanyika kati ya Azam na Simba, ila tutakuwa bora zaidi kwa sababu sisi ni bora zaidi miaka yote. So naamini hilo tutakuwa vizuri.
Kwenye michuano ya kimataifa?
Michuano ya kimataifa sisi lengo letu ni kufika nusu finali. Hatukuwahi kufika nusu finali, tunaitaka nusu finali na inshallah tutafika nusu finali na finali yenyewe na kombe pia tunaweza tukalichukua. Ila wenzetu Nzi wa Kijani game moja, na wakumbusha kwamba preliminary round yao ya kwanza ambao wanaenda kuanza, Orlando yupo kule, River United wapo kule, ASEC Mimosas wapo kule. Game yao ni moja tu. Uwezo ukanipangia Kibwana Shomari akaenda akamkaba kwa Me Pepra, haiwezekani. Bakari Nondo Mwamnyeto akamkaba kwa Me Pepra, haiwezekani. Watu ambao wanaweza kumkaba kwa Me Pepra ni wakina Joash Onyango, Henock Inonga Baka Varane, watu kama wale, mwili nyumba. Ya, kwa hiyo pale raundi yao moja nje ndani wametoka.
Na kwa sajili pia hizi ambazo wamezifanya na raundi moja wanatoka wale.
Kwani walishawahi kufika wapi? Yanga walifika hatua ya makundi, akatoka akiwa nafasi ya mwisho, hakuwahi kufika tena. Na kila msimu kwamba yeye anajidai kwamba kafanya sajili nzuri zaidi. Kila mwaka ndivyo walivyo. Kwa hiyo ni maneno yao kila siku tumeyazoea na wapo hapo. Mchomvu upo, utakuja utaniambia bwana ulisema niite mbwa nimekaa pale.
Mimi nitakutafuta.
Hamna shida brother.
Sawa. Tuachane na Simba kidogo. Kwenye michuano ya kimataifa wenzenu ambao tayari sasa hivi wameshaingia kwenye mfumo wa mabadiliko Young Africans, na wana rais mpya wanamfahamu, Engineer Hersi, ambaye anawakomesha sana kwenye mbanga za usajili.
Ndio namfahamu. Yap, Saidi. Anamkomesha nani brother?
Kwenye vita ya Stephen
That's why nishaongea Stephane Aziz Ki hana ubora wa Okra. Haizi kumkuta kwa chochote kile. Tunaongea, tunaenda kwa takwimu. Yaani tusiongee ule ushabiki sasa, tuende kwa takwimu kati ya Kwame nani Okra na Stephane Aziz Ki. Takwimu zina yupi ana takwimu nyingi za zaidi? Yupi yupo vizuri zaidi?
Okra na takwimu.
Nyingi zaidi. Ni yupi sasa hapo, yupi ni mchezaji bora?
Nategemea sana mahitaji hapo.
Inategemea kivipi brother? Inategemea kivipi? Hapo hakuna kutegemea tena. Tayari tushaona kwamba Okra ni best player kati yao wawili. Hakuna mwingine wa kufanya kwamba eti Stefani akawa, hapana.
Sawa.
Hapana.
Sawa, turudi kwenye swali. Engineer Hersi amekuwa rais wa klabu ya Young Africans na ni mtu ambaye ukitaja maendeleo ya Yanga kwa mpaka sasa alipofika ni dhambi sana kumtoa. Amekuwa rais. Mnaiona Yanga ikifika sehemu gani kwenye mikono ya Engineer Hersi? Tuzungumze mpira, tuache ule unazi sasa.
Tuache unazi, tuzungumze mpira. Kiukweli ni jambo jema kwa sababu Engineer Hersi amefanya mambo makubwa katika klabu yake. Japokuwa sio makubwa kivile, ila mpaka kuchukua kombe ni jambo kubwa amefanya, anastahili pongezi zake.
Naiona Yanga ikiishia hatua ya preliminary round. Ndio ninapoiona inaishia.
Kimataifa huko.
Preliminary round ndio inapoishia.
Ligi kuu bingwa.
Bingwa nani?
Yeah.
Back to back, back to back, 5 times.
Tena
Simba.
mimi nitakutafuta.
Cheza brother, tunaumia mashabiki sisi, tunaumia sana kikweli, tumeumia sana kwa hiyo tunajua wapi tumekosea. CEO ameshaongea, kashajua madhaifu yalipo, kashatengeneza tayari timu ipo vizuri, so na bado kuna wengine watatu kama msemaji alivyosema, bado kuna wengine watatu, yajayo yanafurahisha brother.
Tarehe 8 Simba Day.
Yep.
Umejipangaje?
Tumejipanga vizuri brother, tumejipanga vizuri. Kwanza mimi nitakuwepo uwanjani pale siku ya Simba Day hiyo, na kikosi chetu kipo vizuri, tunasubiri kutangaza timu tutakayokutana nao. Yoyote atakayejipendekeza sisi tunaye.
Atakayeja kwenye mfumo.
Yoyote atakayejipendekeza sisi tunaye. Tupo Misri, tunacheza na Ismailia, tutaomba zingine zingine za kule kule Misri, kubwa wakubwa wenzetu wanaoshiriki ligi kuu. Wao wapo Morogoro, bigwa bigwa ndani huko, wataomba mechi na Kikuyu Stars, Miseke, watajua wenyewe.
Kwa Ismailia tuona msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara ambaye alishawahi kuwa msemaji wenu before amekanusha kwamba Simba haijacheza na Ismailia mechi ya kirafiki.
Haji Manara sio msemaji wa Yanga. Yule ni mropokaji wa Yanga. Msemaji wa Yanga kwangu mimi ni Hassan Bumbuli. Brother Hassan Bumbuli naweza nikampa credit zake kwa sababu anaongea kama afisa habari, kama msemaji kweli. Lakini ukiniambia mropokaji, yeye karopoka pale. Sasa umeona karopoka, mwisho wa siku, oh sijaona, sijui amecheza nao, wameposti watoto kule. Bwana sisi tumecheza nao hao wakubwa wenzetu. Oh sijui tunataka video ya goli limepostiwa, ingia Simba hapo, lipia shilingi 2000, ingia angalia goli limepostiwa ile pale. Kwa hiyo ni karopoka, that's why yamemkuta kumkuta.
Sawa. Ismailia amecheza nao mechi ya kirafiki imetoa 1-1. Kama mashabiki hili limetosha kwa kipimo timu yenu kuona imeanza kuwa bora, maana watu wamecrash sana.
Hapana, that's why uongozi bado unadai kuna mechi zingine za kirafiki zinakuja ambazo watapewa, bado kocha anaangalia wachezaji, bado kuna wachezaji ambao wataachwa kama watakuwa sio wazuri au wataendelea kama ataona wanamfaa msimu ujao. So bado tuna mechi zingine za kirafiki brother.
Hivi nikikupa wewe panga kati ya Mugalu na Kagere, mtoe mmoja, mtoe.
Kati ya Mugalu na Kagere wote ni maplayer wazuri kwangu mimi, sina wa kumtoa. Kwangu mimi sina wa kumtoa, ni maplayer wazuri, wanahitaji muda wa kujipanga vizuri. Yeah.
Usipotoa mmoja, timu inakuwa na idadi ya wachezaji wengi wa kigeni. Nataka unisaidie kunipunguzia wawili tu ambao na hawa wakitoka tuongeze wengine, idadi ibakie 12.
Tuondoe wawili tena, sio mmoja.
Tuondoe wawili wowote kwa waliokuwepo, ondoa wawili. Basi mimi nikutajie Mugalu, Kagere, Lwanga, Kanuti. Kati ya wanne nitolee wawili.
Mugalu, Kagere, Lwanga.
Na Kanuti.
Kwa sababu Victor Akpan ashatinga unyamani, nitampumzisha Kanuti, na kwa sababu Moses Phiri yupo pale nitampumzisha Mugalu, ila sio kwamba ni mchezaji mbaya, ila kwa sababu ni kwa madai yako umetaka niwatoe wawili, nimuwatoa hao.
Sawa. Kuelekea Simba Day nipangie kikosi.
Golini atakaa Aishi Salum Manula, Tanzania one of all times. Unajua eh? Namba 2 atanipigia Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 atakaa Joash Onyango, namba 5 mwenyewe baba mwenye nyumba pale Henock Inonga Baka, namba 6 atasimama Victor Akpan, namba 7 nitamweka Peter Banda, namba 8 nitamweka Clatous Chota Chama, namba 9 atasimama Moses Phiri, namba 10 nitamweka Okra, namba 11 nitamweka Sako.
Hiyo hata mtani atoki.
Brother, anatoka wapi brother? Kuna Akipani katikati, kuna Phiri mbele, sina shida. Henock Inonga yupo imara, hajawahi kuchuja beki wangu, haizi kutoka brother. Ya, tupo vizuri zaidi.
Simba Day mnacheza na
Ndio bado tunasubiri kutangaziwa nani tutacheza naye, ila tunacheza na magiant wenzetu. Ya, tunacheza na magiant wenzetu. Kama sio Mamelodi atakuwa Al Ahly, atakuwa Zamalek, atakuwa Isivita. Watu wakubwa wakubwa ndio tutakaocheza nao sisi.
ikitokea Yanga wakatuma labda maombi, sisi tunataka Simba Day tu shereheshe na nyie.
Wakituma maombi tutapokea, tutachukua Simba B Wataenda kucheza nao mechi ya utangulizi, alafu sisi tutaingia kucheza na wakubwa wenzetu. Hatutakataa maombi yao.
Kwa klasi ya Yanga haitoshi kucheza na Simba sini?
Haitoshi. Haitoshi. Ukitaka kujua kwamba haitoshi, tunakutana kwenye ngao ya jamii, kitakachowakuta wataenda kuhadisia wenzao. Yep.
Sawa. Tumalize na hili Murack. Nataka kufahamu kwenye kikosi cha Yanga cha msimu uliopita ni mchezaji gani ambaye wewe unamuona the guy is so much talent ambaye hata akija kucheza Simba kwako itakuwa baraka sana?
Kutoka pale Yanga pale kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuja kuchezea Simba ila wakaanzia benchi. Hakuna mchezaji ambaye anaweza katoka Yanga direct akaja akaanzia Simba first 11, hakuna. Watatoka Simba watakuja wataanzia bench. Kama ataumia Jonas Mkude ataingia, kama ataumia Moses Phiri ataingia, ila sio direct. Kwa hiyo pale mimi nitamchukua Fiston Mayele. Ajianzie benchi pale, akiumia Moses Phiri ataingia.
Second top scorer wa ligi kuu aje aanzie bench.
Yes, of course. Why not bro? Why not? Kwani msimu uliopita Kagere alikuwa
Alikuwa ni second pia if
ni ambao Simba ilitoa wafungaji bora wote wanafuatana.
third.
Unakumbuka?
Boko.
Tusifu kwa hilo kwanza brother. Tusifu kwa hilo.
Hongereni.
Asante sana. Kwa hiyo Boko sasa hivi anatokea wapi?
Bench.
Alikuwa ni
Top scorer.
sasa kwa nini ishindikane kwa yeye? Kwa nini ishindikane kwa yeye? Yule ni mchezaji mzuri kwa sababu nafasi anazipata, anazitumia vizuri. Nani huyo Mayele. Mayele nafasi anapata, anatumia vizuri, that's why ni mchezaji mzuri, ila bila kupewa, yani kuna mchezaji ambaye akikosekana pale hawezi kushinda. Akikosekana Juma Shabani, Mayele si kitu. Angalia magoli mechi gani ambayo hajashinda. Je, Juma Shabani alikuwepo? Utakuta ni moja, mbili, that's why vitu kama hivyo.
Tumetamatisha, lakini nina bonus question mbili. Murack, nataka unisaidie hichi kitu. Yanga anaongoza kuchukua makombe mengi ya ligi kuu Tanzania bara kuliko Simba. Ukweli uongo?
Kweli.
Itosha kusema wao ndo klabu bora ya muda wote Tanzania.
Makombe hayo waliyachukua kipindi ambapo hata Mtibwa alichukua, kipindi ambapo hata Coast alichukua. Kwa haitoshi, hichi ndo kipindi cha kuona hipi timu bora, ndio kipindi hichi hapa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bado haijatosha kusema kwamba wao ni timu bora Tanzania.
Kwa ile historia walioandika kipindi kile kwenu nyie ni nothing.
Ubaya wa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wanapenda kuishi kwa historia. Kwani tuishi kwa historia wakati mambo ya sasa hivi yapo? Hebu tuachane na historia, tuende kwenye reality ya sasa hivi. Hizi ni historia brother. Sasa unaongelea habari za kina Kibadeni wa kina nani? Ah, brother, ni mbali sana huko. Tuongelee sasa hivi. Sasa hivi ambapo Simba inafanya usajili wa milioni 800, milioni 700. Nyuma huko kulikuwa hakuna. Toa sajili kutoka Misri, toa. Tunavunja mikataba, hatuchukui mchezaji ambaye kamaliza mkataba, ambaye kaachwa na timu. Hapana. Sisi tunavunja mikataba, tuna sign, tunavunja mikataba, tuna sign wachezaji wa bei kubwa. Yep, of course.
Tetesi za Mo umezisikia?
Kuhusu
Kutokuwa vizuri na uongozi.
wana utopolo, nzi wa kijani, bosi akiposti wanaongea. Yeah, bosi Mo akiposti pale, huyu bosi gani muda wote yupo mtandaoni hivi na hivi na hivi. Asipoposti wanasema bosi amesusa timu. Nataka afanyaje? Wao wanataka bosi afanyaje? Kwa hiyo bosi hajapoa. Bosi ni yule, bosi ana majukumu mengi. Bosi ni tajiri wa kwanza Tanzania, hakuna. Kwa hiyo sasa hivi ana majukumu mengi, that's why aliachia kiti chake akamwachia Salim Try Again, mwamba ambaye anaujua mpira auendeleze. Kwa hiyo yupo katika majukumu mengine huku kazi inaendelea.
Murack, mimi nikushukuru sana.
Shukran sana brother.
Neno moja kwa wana Simba tumalize.
Neno moja kwa wana Simba, tusikate tamaa na timu yetu, tuipambanie timu yetu kwani nguvu moja.
Neno moja kwa wana Yanga. Tumezungumza mengi sana na Murack Daddy, ilikuwa ni interview fulani hivi imekaa kishabiki. Umesikia kama ni shabiki wa Simba umeenjoy sana, kama ni wa Yanga time yako pia itakuja. Hii Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mpaka wakati mwingine, bye.
Majirani.